Ni dakika 30 ambazo mimi ama niseme sisi na wewe tutakuwa pamoja katika kulijenga hili.
Tunakamatana na hivi. Usitoke na sisi hapa hatutoki.
Kukamilisha mada yetu leo inachangiwa na wewe unasikiliza. Jamani, swala la wageni Tanzania sio swala geni au nchi yoyote tunafahamu utaratibu wa wageni kuja kutoka sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Ehe, na sio kwamba wale wageni ambao mtoto wa mjomba akatuma message na kuja, sijui mtoto wa shangazi.
Natoka kule Larusa nakuja Sadalama.
Tunazungumzia wale wageni ambao tunajua kabisa sio Watanzania. Aidha wametoka Marekani, wametoka Uingereza, wametoka Uchina huko, wametoka sijui Urusi, lakini wamekuja hapa Tanzania. Wana mchango gani kwetu sisi? Lakini kikubwa ambacho tunataka kuongea kwamba ni kwamba kuna ile hali ya nchi, kuna visababu tu vinafanya kwamba kwa nini wageni wanapenda kuja katika nchi. Kwa mfano kama sisi Tanzania, kwa nini wageni wengi wanapenda kuja Tanzania?
Sababu ya amani.
Sababu
Kaka akasema kwa sababu ya amani ambayo
ipo
Tunayo.
na wengine wanasema sisi Watanzania tuna tabia gani?
Wanapenda kuja Tanzania kwa sababu ya kupata rasilimali za Tanzania.
Rasilimali za Tanzania kuziangalia, ama unaongea swala zima la wawekezaji.
Ndio, kuziangalia na wengine mpaka kuzichukua.
Tukaangalia za mandani tupate maelezo kuhusiana na mchango wa wageni hapa nchini kwetu Tanzania.
The Goat Races is a fundraising event. We are a charity.
Goat Race ni tamasha la harambee linalotoa misaada kwa jamii. Ni siku ambayo shughuli mbalimbali za kijamii zinafanyika mahali pamoja. Kuna sehemu ya mauzo ya chakula na vinywaji, tuna vikundi vinavyopewa misaada, pia wanachama wetu wanaofadhili mbuzi. Yote ni kwa ajili ya kukusanya pesa ili kuwasaidia wahitaji kwenye maeneo mbalimbali Tanzania. Tumetoa misaada mingi kama vile Tupendane wanaojenga vyoo kwa ajili ya shule za misingi vijijini. Tumejenga madarasa kwa ajili ya Kids Care Handeni, Karenge na Bagamoyo. Tumesaidia watoto yatima toka Mango Tree iliyopo kusini mwa Tanzania.
GoTrace kama GoTrace wameweza kutusaidia kusupport na kuimprove katika ujenzi wa vyoo, kusaidia wanafunzi kwenye mambo ya bustani. Yani wamekuwa wana support moja nzuri sana.
Inatoa mchango wake. Kwa mfano, inatusaidia kutangaza CCBRT, kuonyesha shughuli ambazo zinazofanyika pale CCBRT. Kwa mfano kama mwaka jana imesaidia kuprovide glasses kwa ajili ya wale watoto ambao wanakuwepo na zile low vision. Yani kwa Kiswahili wanasema kwamba muono hafifu.
Help to Kids, we focus mainly on education.
Help to Kids tunajikita zaidi kwenye elimu, ila pia tuna sekta mbalimbali. Tuna program ya kufadhili ambayo tunafadhili wanafunzi waliomaliza shule ya msingi kwenda shule ya sekondari. Tuna program ya afya ambayo watoto wanapewa ufadhili, wanapewa uangalizi wa afya na tunagawa sanduku za huduma ya kwanza. Pia muda wowote watoto wakiumwa tunawapeleka hospitali tukiwa tunamudu gharama za usafiri, madawa na mambo yote ya msingi yatakayojitokeza.
Taasisi yetu inaitwa Nipe Fagio. Ni taasisi ambayo ni taasisi ya kujitolea inayohusika zaidi na masuala ya uelimishaji kuhusiana na masuala ya mazingira. Tunaenda mashuleni, tunaenda kwenye jamii, maana kwenye jamii sasa, kwenye jamii tunafuata vikundi mbalimbali ambavyo viko kwenye jamii, tunavihamasisha kuhusiana na masuala ya mazingira, kwenye masuala ya uhifadhi bora wa taka.
Haya, hizo zilikuwa ni mbio za mbuzi ambao tunajua lengo kubwa lilikuwa ni kuchangia mambo mbalimbali tumeyasikia. Ndio hicho ndicho ambacho nilikuwa nawauliza jamani, haya hicho hatujawahi kusikia au hatujawahi kuona.
Tumeona.
Lakini hizi zimekuwa zikifanywa mara nyingi, na ndio lengo la sisi tukasema lazima tuongee na watu tufahamu kwamba kuna wenzetu wanakuja wanaanzisha vitu kama hivi. Unasikia kuna zile mbio za
kumkimbiza jogoo
hata hizo huwa zinatokea, lakini kuna sijui mbio za nini, watu wanakimbia sijui kutoka wapi mpaka wapi.
riasa,
Watu wanachangia, unaingia na wewe kwenye mashindano, sio kushindana, lakini ni kukimbia kwa amani. Kuna wengine
unakimbia unaenda unachanga damu kama sio hivyo.
hata Hata hizo, yani hata hizo ni kwamba kuna watu ambao wanakuja wanaanzisha kitu fulani kwa malengo ya kukusanya pesa ili ziende zikasaidie jamii fulani, watoto yatima, kuna watu walemavu hawajiwezi, pesa hizo zinaweza kuwasaidia, lakini kuna watu ambao labda wanahitaji kufanyiwa kupata matibabu ambayo ni gharama kubwa, lakini mtu peke yake hawezi, lazima watu wajichangishe, ndio wanakuja na vitu kama hivyo. Kwanza unafurahi, unajua kuna matembezi yale ya pamoja, unafurahi moja, lakini pili umechangia. Umeona? Sasa sisi Watanzania ndo tujiulize sasa, mpaka wageni wamekuja huku wameyaleta hayo, na ni kitu kizuri, sio kibaya. Je, sisi tuna utaratibu wa kuchangia au kuchangishana ili kusaidia jamii fulani ambayo ina tatizo?
Sisi wenyewe.
Ehe, ndo nataka nifahamu sasa.
Ah,
Hii mada kidogo Masai watu yani ingekuwa ni harusi
Nasikiliza kwanza. Ungesikia hapa sasa samra samra haijatokea.
Ilikuwa shida.
ingekuwa ni shughuli, yani watu wangetaja shughuli zote mpaka sijui vinini mtoto kazaliwa, mtoto katoka, watu wangeelewa.
Kicheni ya pati.
Haya, jamii yetu ina matatizo mengi, tuna hizo taratibu jamani.
Hizo tunazo. Binafsi mimi mwenyewe kama mimi nimeshuhudia makanisani tunachangia pesa kwenda kusaidia wale wanaohitaji mahitaji maalum, kwa mfano kama walemavu, watoto yatima na mashuleni na wazee wasiojiweza.
Watanzania kwa kweli labda tumepata mwamko siku hizi na tunaheshimu maamuzi ya Mheshimiwa Rais. Sasa hivi ameanza kuupdate moyo wa watu kujitoa na kufanya kazi. Tumekuwa tukiwa na hamasa kwenye michango kama ya harusi, lakini kwenye shida zingine kama za ugonjwa, labda mzazi ambaye hana uwezo kumbusti kama au kumchangia kama wanajamii wanaomzunguka, ilikuwa inaonekana kitu cha ajabu kwamba tukusaidie. Yuko laza hata kwenye shughuli kama za harusi mtu akuchangie, lakini hela yake aitumie mpaka iishe, na itakayobakia waimalizie kwenye kufunga kamati. Lakini ni wachache ambao wanaweza wakafanya shughuli kama hizi.
Sasa labda niulize tu, kuna mchango gani tena kutoka kwa hawa wageni mbali na hiyo wa kuchangia hela? Mchango gani ingine kutoka kwa wageni?
Wageni wanaleta mchango mzuri tu wa kusaidia sisi kama vijana hivi, wengine wanawekeza mambo ya mpira haya kama Azam, wageni wakuja pale waangalia vipaji, ukiwa na kipaji chako unachukuliwa, unasaidiwa.
Lakini faida yao kubwa wanakuja kutupa hamasa na sisi na tuwe na moyo wa umuhimu wa kuchanga. Hiyo moja. Pili, wanakuja nchini wanatupa ajira. Kwa mfano viwanda vingi sasa hivi vilikufa, lakini wakuja wao vimefufuka. Kwa hiyo wana faida kubwa sana.
Sasa sisi tunajifunza nini? Ndio kitu ambacho nataka saizi kusikia kutoka kwenu nyie wazalendo.
Kwetu sisi hapo hivi tunajifunza kitu kimoja kwamba umoja, neno umoja, kitu umoja ni nguvu, na kwamba kutoa ni kweli, wanasema kutoa si utajiri, ni moyo. Lakini pia tukiwa na umoja inatufundisha kwamba tunaweza tukafanya mambo makubwa kwa kushirikiana pamoja na kutoa misaada sehemu mbalimbali, pamoja na kufanya mambo makubwa pia kimaendeleo, kwamba katika umoja huo tunaweza tukaungana. Kwa mfano kama Tanzania tukatengeneza vikundi, tunaweza kuchukua hata watu wachache wakaenda kujifunza teknolojia fulani. Kwa mfano huwa naangalia kwa mfano hata utengenezaji wa barabara zetu hizi za lami, tunategemea sana watu kutoka nchi za nje kama Wachina hivi. Sasa hii hali maanake kama hawapo sasa sijui itakuwaje. Sasa tunachotakiwa kujifunza hapa, ina maana anatakiwa tuchukue watu wetu tutengeneze vikundi, kama ni kuwaposti huku kwenda kuwasafirisha kwenda kupata teknolojia hiyo, ili tuendelee kufanya mambo mengine wakati mwingine sisi wenyewe.
Na sisi kama Watanzania tunavyojifunza kwa jamii na watoto wetu, tuwape maarifa. Kuna msemo ambao unasema kwamba mpe maarifa ya kupata pesa kuliko kumpa pesa, maana utakapompa pesa inaweza ikapotea haraka, lakini maarifa ya kupata pesa hata kama hautakuwepo duniani, umekuwa mzee, yeye ataendelea kukusaidia kwa sababu tayari ile akili ya kuitafuta pesa ulishampa. Kwa nchi yetu ya Tanzania tunakoelekea kwenye ujenzi wa viwanda, tunachohitaji zaidi ni misaada ya hao watuletee ile elimu ya kuendesha vitu kama hivi, kwa sababu kuna vitu vingine wanavyoviendesha ni kwa sababu tu sisi tuna uwezo wa kuvifanya.
Isipokuwa tu ile elimu ya kuweza kuendesha kama mitambo na nini hatuna. Kwa hiyo Watanzania wengi wanaweza wakapata ajira na tunaweza tukawa na mambo mazuri badala ya kutegemea, kwa sababu tunapotegemea pesa au vitu ni lazima wao waviendeshe, na wanapotoka tu vinakufa. Lakini kama tuna hayo maarifa ya kuviendesha na kuvimudu kwa ajili ya mambo yote ambayo watakuwa yanahitajika kwa ajili ya kuendeleza vitu hivyo, tunaweza tukasonga mbele na misaada yao ikawa mizuri zaidi.
Sawa. Haya, Masai, umeona wageni na wewe wanajua wewe nikikuuliza unajifunza nini na wageni wamekufundisha nini, najua utaniambia mambo top.
Ndio. Ndio, ni sana.
Ehe, lakini leo hata sikupi nafasi.
Lakini kwa nazungumza mpaka kipindi itakwisha.
Yanatosha yale ambayo tumeyasikia kutoka kwa wazalendo wanaokaa Temeke, Tandika.
Tandika ndio. Ndio tunatoka kutandua sasa hivi. Kwa wale ambao naona mko mbali mnatamani kama mngekuwa hapa na nyinyi mchangie hiyo mada. Naona wanabonyezana bonyezana naambia.
Mbona hiki hakijasemwa unajua?
Ndio. Hiyo sasa pahala ya kusemea nikuambie leo kabisa kabisa ni hapa kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapo. Andika tu Minibuzz Tanzania kwenye Facebook, inakuja hiyo kurasa yetu. Unaandika pale hoja yako. Utakuta na wenzako pale inaweka hoja zao pale. Unaendelea kutoa hoja pale.
Hoja zao top.
Top. Na kama unataka kujua kesho sitakuwa wapi ili ukue ndani ya basi, maana naona unasikia kitu inakukeleketa hapa. Tembelea hapo hapo, tazama, utaona ramani kwamba kesho asubuhi sisi tutakuwa pahala fulani Ngaraiko. Sasa basi, sasa hivi hamna kitu kingine ya kufanya zaidi ya kuenda mapumziko. Tukikuja tunaingia na mada ya pili, usitoke hapo kwa sababu yenyewe nayo inachamka hivi.